Subscribe Mwananchi Digital. Wizara ya Afya nchini Rwanda jana imetangaza watu wengine 6 kuambukizwa virusi vya korona na miongoni mwao yupo mtoto mchanga wa miezi 10. Maambukizi hayo yanaifanya Rwanda kuwa na idadi ya visa 17 vya maambukizi ya virusi vya korona, na waliopatikana na maambukizi hayo wote walikuwa wametoka nchi za nje hivi karibuni. Kulingana na Wizara ya Afya nchini humo, wagonjwa wote wametengwa na wanaendelea na matibabu. Imewaomba watu wote waliofika nchini Rwanda katika kipindi cha siku 14 zilizopita kujitenga binafsi kwa siku 14 na kufuata maagizo yaliyotolewa juu ya virusi vya korona. Wakati huo huo, vita vya maneno vinaendelea kati ya Marekani na China, ambapo nchi hizo zinatupiana lawama kuhusu janga la virusi vya korona baada ya China kumshutumu Rais Donald Trump wa Marekani kwa kujaribu kuilaumu China kuhusu janga hilo. Machi 19, 2020, Trump alisema kuwa dunia inalipa deni kubwa kutokana na ukosefu wa uwazi wa China wakati mlipuko wa virusi vya korona ulipozuka katika mji wa Wuhan mwishoni mwa mwaka jana. China imekosolewa vikali kwa kuficha ukweli kuhusu virusi hivyo na hata kuwaadhibu baadhi ya watu waliofichua siri hiyo kuhusu virusi hivyo mwanzoni kabisa vilipotokea.
Okay, why do you keep calling this the Chinese virus? There are reports of dozens of incidents of bias against Chinese Americans in this country. Your own aide, Secretary Azar, says he does not use this term. He says ethnicity does not cause the virus. Why do you keep using this? A lot of people say it's racist.
Because it comes from China. It's not racist at all. No, not at all. It comes from China. That's why. It comes from China. I want to be accurate.
And no concerns about Chinese Americans in this country, and to the aides behind you, are you comfortable with this term?
Yeah, please, John, please. No, I have great love for all of the people from our country. But as you know, China tried to say at one point, maybe they stopped now, that it was caused by American soldiers. That can't happen. It's not going to happen. Not as long as I'm president. It comes from China. John, please.
Two questions, if I
Kwa mujibu wa data za shirika la habari la AFP, ugonjwa wa COVID-19 umewaua karibu watu 10,000 huku wengine 232,000 wakiambukizwa duniani kote. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.